Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidi as-sadiqul amin Abul Qasim. Hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ta'tifu zawaj, kwa nini huolewi? Ta'tifu zawaj, kwa nini huolewi? Ndoa ni moja katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyosema, annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ndoa ni moja katika sunna yangu, atakayekataa sunna yangu hayuko pamoja na mimi. Sasa jiulize wewe, ulikataa sunna ya ndoa? Jibu hapana. Hakuna ambaye ameikataa sunna ya ndoa. Hakuna ambaye ameshawahi kupelekewa posa akaikataa. Labda awe mtu huyo anaumwa, ana maradhi ya aina mbalimbali, ana mitihani ya aina mbalimbali, labda awe ametupiwa jini ili asiolewe, labda iwe amefanyiwa uchawi ambao nitaueleza leo, unaitwa asihri ta'tili zawaj, uchawi ambao anafanyiwa mtu ili asiolewe wala asioe. Sihri ta'tili zawaj, uchawi ambao mtu anafanyiwa ili asiolewe ili asioe. Kwa hiyo hili linawezekana wanadamu wakakufanyia vituko vya aina mbalimbali, wakakusababishia wewe usiolewe. Kwa hiyo kwa nini usiolewe? Maana yangu kwamba kwa nini wewe usiolewe ukae na kulia na barua zilizojaa katika boksi lako, barua za watu wa chumba waliokuja kukutaka wewe binti, lakini mpaka leo wewe hujaolewa. Una miaka 30, una miaka 35, una miaka 40, lakini mpaka leo hujaolewa. Hii ni sihiri ambayo taarifan inajulikana sana. Wanawake wengi wamefanyiwa uchawi huu, sawa eh? Na wanawake wengi wamepata mitihani kutumia uchawi huu au kufanyiwa uchawi huu. Huwa nau'un min as-sihri, huu ni uchawi maalumu. Yakumu bihi sahir, anausimamia mchawi, mchawi anausimamia. Tusallitu ljinni sari'i, anamsalitisha jini wa kichawi ala mra'atin, kwa mwanamke, bi'arradha aljalulati bainama wa baina zawaj, ili kumfanya binti huyo asiolewe au kuifanya ndoa hiyo baina mke na mume wasiwe watu wa kuelewana, hata katika masala ya uchumba. Mtu amekuja nyumbani kwenu, ametaka kukuoa vizuri, ameshatoa mahari vizuri, lakini hafla mtu yule anasema kwamba mimi nitakuja kuoa, kila akipigiwa simu nitakuja, nitakuja. Kila akiambiwa bwana we vipi, nitakuja, nitakuja, mwisho anakuzimia simu kabisa, hakuna maelewano tena. Ukimtumia message hajibu. Ukimuuliza bwana we, kuna amana yako umeweka huku, kuna barua yako umeleta huku, mahari yako. Kuna wengine mpaka mahari wanaacha. Kwa nini usiolewe? Nitakupa njia leo kwa uwezo wa Allah na utaolewa. Kwa uwezo wa Allah, furahia harusi yako na utaolewa. Kwa hiyo hiyo ni sihiri ambayo sari jini wa kichawi anakuja ala mraatin, kukuletea wewe mchawi, kukutumia wewe mchawi, bainahuma lizawaji, ili usiweze kuolewa. Tusallitu sahir jinniyan, anamtuma jini kwako kichawi mchawi au jini, ala mraatin yaarifu taghaqiru lkhatabi min zawjiha wa dhalika min tariqi. Na wakati mwingine akimtuma huyu jini wa kichawi, hata wanaume wewe unawatukana tukana ovyo. Hata wanaume wewe wakija unakuwa huna hamu nao. Hata mwanamme unakuwa leo umeelewana vizuri, kesho unamtolea maneno yule mwanamme. Sasa yule mwanamme anaona mbona huyu kila siku mimi ananitukana, mbona kila siku ananitolea maneno, mbona kila siku ugomvi, pana nini hapa? Mbona mimi si nakwenda vizuri tu pale kumuona kwa wazazi wake, lakini mbona ananitolea maneno siyaelewi. Huenda ikawa kuna jini ndani ya mwili wako, umefanyiwa uchawi huu ili usiolewe.
Ili usiingie kwenye ndoa, kuna mtu anakuharibu, anakutia hasira, anakutia wewe hutamani mwanamme hata kumuoa, yani hata sio kumuoa, hata kumuona katika hali mazingira ya kawaida. Yani akija tu basi una iskitafrani, kumbe kuna majini ambao wapo ndani ya mwili wako, labda kuna majini mahaba au kuna majini wa kutumwa, tusalitu ala mraatin yahlifu biha, kwamba ametumwa jini yule ili afanye kile ambacho yeye anatarajia kukifanya katika mwili wako. Nazhidul mar'a fi zawaj, mwanamke huyu anakuwa haipati ndoa. Sawa, nadhhirul mar'a lizawaj, haipati ndoa. Mwanamume anakuja lakini ile ndoa yenyewe haipati, haolewi, anakimbiwa tu yeye. Sawa, watafasiruha minhu wa karihatiha lahu, na mwanamume anamchukia kama hivyo tulivyosema, na anakariha kweli, yani hataki hata kuona habari za wanaume. Kuna wanawake leo wapo katika jamii yetu hawapendi hata kusikia habari ya mwanamume, na kusudia mwanamume yule ambaye atamuoa yeye, masuala ya ndoa hayataki kabisa. Ndo kwa nini usiolewe? Ndo mada yangu, kwa nini we usiolewe? We una matatizo, si hali ya kawaida. Kwa hiyo anakuwa anachukia hilo jambo kabisa na anamchukia mwanamume. Sawa. Takbiu surati imra'atin fi nadhari alkhatibaini almutaqaddimaini likhatabiha. Mara nyingi ukimwambia swala la ndoa anakukasirikia, anakutolea macho, binti huyu hataki kusikia jambo hili. Basi anasema waraibani fi nuhusiha, basi huyu ajue hayuko sawa, hayuko sawa, binti huyu ana matatizo, aidha ana jini au ana mtihani maalum. Kaanna yadhhara wa asma'iha lahum qara'si himaran au jamusi au hayawaniha. Na wakati mwingine anaweza kujiona uso wake kama unabadilika badilika, mtu mwenye mahasira, yani kidogo tu akiona habari za ndoa hataki kusikia, habari za mapenzi hataki kusikia, habari za kuishi katika ndoa hataki kusikia. Yani yeye ni mtu kama sura yake kama inabadilika, kama mnyama inakuwa katika njia mbalimbali. Kwa nini usielewe dadangu? Kwa nini una hasira? Hasira za nini? Hayo ni mashetani, huo ni uchawi. Ndoa ina ladha, ndoa ni nzuri, lakini unaichukia, washakupiga ili usiolewe. Kwa hiyo Sheikh anasema damain udat ilayhi, kuna dalili atakuwa unazo wewe dalili hizi, na mimi ninazitaja dalili hizi, kama unazo basi nitafute ili uolewe. Kama una dalili hizi nitakazozitaja hapa, nitafute ili uolewe. Wewe una shida, wewe una mitihani, wewe umefungwa na wachawi, majini wamekufunga ili usiolewe. Dalili ya kwanza, yaudhu almar'ati lizawaji wa karihatia lizawaj. Kama dalili ya kwanza nilivyosema, mwanamke kumchukia mwanamme na kuwa hataki habari za mwanamme. Dalili ya pili, kathratul falaqi fil yaqadha wal arku inda naumi, usiku kuhangaika au kushughulika na kitanda, ndo alichokusudia hapa albudhata wal ardhaqu inda naumi, kushughulika na kitanda, kuwa unafanya tendo la ndoa wakati umelala usiku. Yani mwanamke wewe usiku ukilala kuna mtu anakuingilia. Kwa hiyo akishakuingilia wewe hutamani tena lile tendo, na hata ukija ukilifanya kwa mumeo husikii tena ladha, kwa sababu lile jini lililotumwa usiku kwako au lile jini mahaba ashamaliza michezo wote na wewe. Kwa hiyo hutaki kufanya tendo la ndoa kwa sababu jini usiku anakuja, unashughulika naye, unampokea, unafanya naye tendo la ndoa, wewe ndio unaona kule ni kutamu, kule ni kuzuri, lakini kwa halali kabisa huku ambako Mungu alikuletea mpaka bishara akasema oeni katika wanawake mathna wa thulatha wa rubaa, wa pili, wa tatu, wa nne. Wewe hukutamani, wewe hukutaki, sawa? Unakubali jini akuingilie katika mwili wako basi, lakini swala la ndoa wewe kwako hulitamani. Wewe ni mgonjwa, kwa nini usiolewe? Yaani kila nikisema nitakwambia kwa nini usiolewe, utaolewa. Jambo la tatu, ashughuri bidhiqi sadri wal iktaba nafsi. Hii ndio imejaa sasa kwa wanawake hawa ambao hawataki kuolewa. Anasema shekhe, ashuhuri bidhiki, anajiona ni mtu wa dhiki tu yeye, yani hana hamu ya kitu chochote katika maisha, Yani yeye ni mtu wa mashaka kila wakati, mara kaumwa na kichwa, mara kaumwa na tumbo, mara kaumwa na mguu, mara sijui nasikia ovyo, mara kichwa kinaniuma, mara sijui fulani kanaambia anataka kunioa, basi najisikia tafrani, mimi mambo ya ndoa siyataki hasa. Anamesheke mimi kuolewa mimi sitaki hasa, sitaki hasa, sitaki mwanamume yote. Nilichomwambia nikamwambia, vipi wewe binti mzuri sana, tena mimi ndo nitakuoa wewe. Huyo jini nitamtoa kwanza, alafu nikuoe na tuone labda hivyo, lakini mimi siwezi kuolewa, maana usiku najua na dhiki kabisa, kulala na mwanamume siwezi kabisa. Subhanallah, watu wana mitihani. Kwa nini usiolewe? Utaolewa. Wa shuuru bidhiqi sadri, kushughulika na dhiki ya kujitia dhiki ya maradhi, kujiona tafrani, sawa. Wal inkaba nafsi, na nafsi yake kutamani vitu vilivyokuwa haviwezekani. Yani mara nyingi sana binti wewe unatamani vitu vingi, mara natamani kula, mara natamani kutoka ende baharini, mara natamani sijui kufanya hivi. Yani anatamani vitu vingi ambavyo haviwezekani kwake. Dhuhuri nafsi yake inatamani vitu vilivyokuwa vya kipuuzi puuzi tu, hatamani tendo la ndoa, hatamani ndoa, anatamani vitu vya kipuuzi puuzi tu binti huyu. Subhanallah, una tatizo wewe, unahitaji ufanywe dua, unahitaji uombewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya nne anasema arruyati al-khatibi limar'ati fi suratin qabiha, anaweza kuota usiku binti huyu ambaye hataki kuolewa. Arruyati al-khatibi limra'ati, anazungumza na mwanamke aidha wa Kiarabu au mwanamume wa Kiarabu, wamekaa naye baharini au kakaa naye chini ya bahari, anaongea naye. Yani usiku yeye, mchana haongei na mume wake vizuri, haongei na mchumba wake vizuri, wanagombana, ukikaa dakika 5 tu ugomvi, kila mtu anaondoka. Lakini usiku anakuja mtu wa Kiarabu mzuri, kavaa nguo nyeupe, anamchukua anaenda kutembea naye baharini, wanazungumza vizuri tu, wanaelewana, wanapanga, anamuonesha watoto wake, anamwambia haya, njoo kwenye nyumba yetu hii, anamchukua huku na huku, lakini mtu yule anaongea naye vizuri, wanazungumza, wanapanga ndani ya ndoto yake, lakini kumbe hajui kwamba yule ni jini ambaye kamuoa, ambaye hataki aolewe, ambaye yupo katika ndoa ile. Hata kama kaolewa, yule ni jini, hataki akae na mume wake vizuri. Shughuri tasiru fi ahwali wal makani ala ba'id, anakwenda maeneo tofauti. Leo kampeleka baharini, kesho kampeleka kwenye makaburi, kesho kampeleka kwenye visima, kesho kampeleka kwenye kitanda, wanafanya naye tendo la ndoa, kesho wanamuingilia. Dhuhuri ala makani tayaruna, yule ni jini katika majini. Hawa majini ambao nitawataja, kuna majini yanaitwa Maris, kuna majini yanaitwa Qaris, kuna majini yanaitwa Namira Suudi, kuna majini yanaitwa Hamzatu Abadan Hanushi, Dan Hanushi al-Qurrat. Hawa ni majini ambao asili yao wakimkamata binti huyu, aidha awe bikra au sio bikra, aidha ameolewa au hajaolewa, hayo ndo maisha ambayo anakwenda naye ndani ya ndoto, na ndio maana wewe unakutana nayo hayo. Ndio maana hutaki kuolewa. Kwa nini usiolewe? Unanijibu vizuri, kwa nini usiolewe? Umri umekwenda, lazima uolewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo nitakupa njia kwa nini wewe utaolewa. Jambo lingine, wayumakinu an yara almar'ata alkhatibi fi surati qabihu, kwa hiyo anaona umakini wake kwamba anazungumza na mwanamume ambaye anaelewana naye, maelewano mazuri, lakini ndani ya ndoto, lakini maelewano kwenye ndoa hakuna, maelewano ya mchumba wake hakuna, ndoa zinavunjika kila siku, barua zinatoka nyingi, lakini hajaolewa mpaka leo. Lakini fa innataka aljinni sari'i hawiyati almuallid hatta yukhriju, lazima ili aolewe huyu, lazima jambo la kwanza atolewe huyu jini ambaye yumo ndani ya mwili wake, kwa sababu ndo ametumwa kiuchawi, ametumwa ili asiolewe, anamtia maradhi. Kuna watu leo waliwaozesha mabinti zao hawakufanyia tiba mwanzo. Kaja mtu sawa, baada ya kuja mtu katoa mahari kamwozesha, hakumwombea dua, kumbe kuna kiumbe kimo ndani ya mwili. Kiumbe kile baada ya ndoa kule kinaleta madhila. Sasa binti hazai, hashiki mimba, ugomvi na mume. Ukimuuliza mama mtu, je, huyu kabla ndoa ulifanya jambo gani? Uliomba dua ili huyu mtu aondokae na mitihani? Kwamba tuliwaita tu mashehe wakasoma soma dua basi. Hapana, sio uliwaita tu mashehe wakasoma soma dua, kuna dua zake huyu za kumtoa. Lazima huyu afanyiwe. Kuna ayatul hidhi, ayatul huzni, ayatu ighliqu shaitani, kuna aya za huzni, Aya za Qur'ani yote ni shifa, lakini je, shifa ile imegawika katika makundi mangapi? Ni sura gani huyu atatoka? Ni dua gani huyu atatoka? Ni aya gani huyu atatoka? Je, zilisomwa aya hizo? Na kila mtu ana ujuzi wake. Kwa hiyo utakuta yule binti kumbe madhara aliyopata katika ndoa kwa sababu hajafanyiwa, hajatolewa huyu jini. Lakini dalili nyingine, wa in sha'altum ra'atin birri'asati au tastahmil, na mwanamke huyu mara nyingi anakuwa sha'ratul mar'ata bil ighathati au tamail, anakuwa ni mwanamke ambaye mara nyingi nywele zake huwa zinamsisimka, yani nywele zake huwa kidogo zinamsisimka, anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi, mtu akusisimka nywele jambo dogo kama anashtuka. Hata akikaa chumbani anapenda kukaa peke yake, hata akikaa sebleni anapenda kukaa peke yake, hata mambo yake anapenda kukaa peke yake peke yake, yani hatamani tamani hasa katika masuala yao. Usimtajie ndoa yeye, usimtajie kuolewa. Na hata kama zilikuja barua, lakini barua zile hafla tu zimekwama. Subhanallah. Lakini dalili nyingine anasema yashrabu, anasema kwamba alayhi wal-ihtisalatu anhu yaumiyan hata shifaa lahu biidhnillah. Anasema huyu afanyiwe shifaa ambayo shifaa ile itaweza kumuondoshea haya mambo na akaweza kuolewa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akaweza kupata shifaa iliyokuwa kubwa. Hasa mtu kama huyu labda ana majini, labda amefungwa, tunaweza kumuombea kwa namna gani? Tunaweza kumfungua kwa dua gani ili mradi aolewe? Na utaolewa tu, wewe utaolewa tu hata kama unaikataa ndoa. Jambo la kwanza anaweza akafanyiwa dua maalum, lakini kuna aya maalum. Lakini mara nyingi sana mtu huyu akiwekwa utangani, na kusudia kwenye kisomo pale, kuna aya zisomwe kwanza ili afunguliwe, kwa sababu anataka kufunguliwa ndoa, azawaji. Ifanyike dua inaitwa Tajul Arus. Tajul Arusi hii huwa wanasomewa mabibi harusi, wale mabibi harusi ambao wanaingia kwenye ndoa wanasomewa Tajul Arus. Tajul Arusi ni dua ambayo inayosomwa, anasomewa bi harusi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na dua mbalimbali, dua zile anasomewa pale, alafu inasomwa dua maalum ya ashara tafriki min as-sihr, dua ya kubatilisha ile sihr ambazo anazosomewa zinaweza kusomwa siku ya Alhamisi au Ijumaa tano kuamkia Alhamisi au Ijumaa mosi. Binti huyu afanyiwe itakavyokuwa, manake kwa kawaida tu anaweza akakimbia hata nyumbani. Ukimwambia kuna kisomo cha ili uolewe au kuna kisomo maalum Tajul Arus, anaweza akakimbia, si ndo haitaki harusi? Au binti huyu akiona mimi bwana nishahangaika sana, siolewi mimi, kwa hiyo hata mkinifanya nini? Hebu tukupitishe katika mpito huu ambao mimi nitautaja tuone, je, hutolewa? Huyu bwana ukimweka katika dua aya ya kwanza katika Suratul An'am, katika Suratul An'am aya ya 63, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema pale, kul man yunajjikum minadh-dhulumati al-barri wal-bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatun la in anjayna min hadhihi layakunanna minash-shakirin. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am anasema, sema ewe mtume, ni nani anayekuokoeni katika giza la nchi kavu na baharini? Katika giza la nchi kavu na baharini, sawa, munamuomba kwa unyenyekevu na kwa siri. Wewe unakiza, wewe umefungwa ndoa, wewe watu hawakutaki, wewe barua zinarudi, wewe wachumba wanakukimbia, basi tunakuombea Bismillahir Rahmanir Rahim, kul man yunajjikum minadh-dhulumati al-barri wal-bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatun la in anjayna min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Tunarudia tena hiyo aya, sawa? Kul nunajikum minadh-dhulumati al-barri wal-bahr. Tunarudia hiyo aya walau mara 37. Tunachukua tasbihi, tunamwambia Allah, ya Rabbi, mja huyu amefungwa vifungo vikubwa. Kwa nini tu imetajwa bahari hapa? Kwa nini imetajwa sawa nchi kavu? Huyu jini aliyekuoa wewe anakaa baharini, kakufunga baharini, na nchi kavu akitoka akija kutoka baharini kule akija nchi kavu anakufuata wewe na kuingilia. Kwa hiyo vile vifungo alivyoweka nchi kavu kwamba usiolewe, Vile vifungo alivyowatia waume wasifike kwako, gari zao zigongwe njiani mpaka takushangaza binti wewe leo umekuwa mtu anakuja kukuposa anapata ajali mpaka anafariki, basi kwa kifungo ulichowekewa katika ardhini. Binti, mtu anakuja kukuoa wewe, gari yake inapasuka mipira, watu washaandaa karamu ya kupokea mahari, bwana harusi anapigiwa simu saa 11:30, tumbo lake la kuhara linaharisha. Wewe tu, kwa nini wewe tu? Kila siku kwa nini wewe tu? Kwa nini wewe tu? Nuksi ya mikosi ya ndoa, wewe tu utaolewa. Aya ya kwanza tunaisoma, kul nunajikum min aldhulumati albarri walbahr tad'unahu ila akhir alaya. Hiyo aya ya kwanza. Lakini aya ya pili tutaisoma katika Suratul A'raf aya ya 205 pale Allah aliposema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa ifata tawa waduna aljahra min alqawli bilalwi walasal wala takunanna min alghafilin. Hii ni aya katika Suratu Al-A'raf. Aya hii utazungukwa wewe na kila anayesoma pale watakuzunguka kama vijana wawili vijana tatu, watakuwa wanakuzunguka wewe katika ile dua yako ya Tajul Arus. Na mkumbushe Mola wako mlezi. Mwenyezi Mungu anasema mkumbushe Mola wako mlezi kwa unyenyekevu na hofu, bila kupiga kelele, kwa kauli ya asubuhi na jioni, usio miongoni mwa wenye kughafilika. Yani tunakusomea aya hii, wadhkur rabbaka fi nafsika tadharruan wa khifata wa duna aljahr hii min alqawli, tunakuzunguka huku tunasoma dua maalum. Tawa dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya, katika Suratul Maryam aya ya pili mpaka aya 3 tutaisoma pale Taha ma anzalna alayka alqur'ana litaska. Hiyo ni Tajul Arus. Tutakwenda kusoma sawa, walillahi alasmaul husna fad'u biha. Katika walillahi alasmaul husna fad'u biha qala rabbi inni wahana al'azmu minni sawa washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Hiyo ni Suratul Maryam. Vile vile tunakuja katika Suratul Anbiya, tunamalizia hii katika Suratul Anbiya katika kisomo chako pale Ayub aliposema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurri wa anta arhamur rahimin. Nabii Ayub alipopata madhara ndani ya miaka 18 alimwambia ya Allah, ya Allah, anni massani yadhurri wa anta arhamur rahimin. Kile kisomo ni kirefu sana, kuna ile Tajul Arusi itakuja kusoma aya Tajul Arusi iqdi adadihim Allahumma halla adadihim Allahumma ij'al alqur'ana da'ira alayhim Allahumma akhrijhum an da'iri alhilmi walatfi asbalahum warbitu ala qulubika wa ibadika ajma'in Allahumma qallaba tadmirahum qallaba ahwalahum qallaba amsarahum. Utaliona lile jini mahaba ambalo halitaki wewe uelewe, linatikisika kwenye kisomo pale pale, tunamchapa na yeye. Kwa hiyo ndugu yangu, utaolewa. Nitafute ili uolewe kwa namba yangu ya simu ya 0714657173. Narudia tena 0714657173. Sio kuolewa tu, hata kama yamekufika haya umo ndani ya ndoa, basi nitafute. Hata kama hujaolewa nitafute. Na barua hizo, barua zote zitafunguliwa na waume watakuoa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usiolewe? Utaolewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na shughuli yako tutakuja na wali tutakula.